Vibe Ushindi leo goli 1 dhidi ya Mtani.
Sana.
Unazungumziaje?
Hey, I said nimefurahi sana.
Ulitegemea hili? Mtani amesema alikuwa na vijana.
Nitegemea zaidi ya goli moja. Nitegemea zaidi ya magoli 4 au 5. Yeah.
Mtani naye amekuja vizuri.
Hapana, iko vizuri kama sisi Yanga.
Au sio?
Yeah.
Mnaenda kucheza na Azam, mnategemea mchezo wa namna gani?
Tunatakiwa matano. Magoli 5 tutamfunga.
Ulimaliza na Azam draw pale Zanzibar.
Tutamfunga 5. Yeah.
Wewe unatarajia kubeba ngao?
Matano, yani tunategemea kubeba kombe.
Mapema kabisa.
Kabisa.
Tumepambana. Meendelea vizuri. Tunaomba sasa watusaidie.
Haikutakiwa goli moja. Ilitakiwa magoli 4.
Magoli 5.
Kabisa. 5.
Hivi vitano. Ndio tulikuwa tunategemea.
Magoli mbona hayajafunga?
Ila hamna.
Sisi ni washindi. Yeah, tumewafunga.
Tukutane Jumapili.
Thank you.
Bye.
Okay.
Tunaomba mwambie Mwijaku atuandalie mke wetu.
Mwijaku. Yeah. Mwijaku salamu zako hizi.
Mwijaku ni mwambie Ally Kamwe endapo tukiwa sherehe tushaandaa kitambo.
Kwenda kumchukua mke.
Yeah. Sasa morning mapema sana.
Mko serious?
Hatulali. Tunakesha na mke wako.
Mko serious?
Ulimtoa na sisi kwa sababu tulijikamilisha tumempokea mke wa Mwijaku.
Wifi yenu.
Wifi yetu.
Kuanzia sasa hivi.
Ally Kamwe. Mke wa Mwijaku ni goma lako. Mwijaku hatukujui.
Asante.
Asante.
Bwana, mchezo umemalizika, Mtani amekufunga goli 1-0. Unazungumziaje mchezo?
Mchezo mgumu rafiki yangu, kwa sababu wale jamaa mimi naweza kasi kama wachawi wachawi, kwa sababu tulivyokuwa tunategemea tofauti na ilivyotokea. Ila yote ni mchezo, sio kesho, bado tuna biashara nao.
Umeridhika na kikosi chako?
Mimi kikosi changu nimeridhika nacho kwa sababu ndo nimekisajili, ndo hakina jinsi, na usajili ushafungwa, sio issue. Tutakubali, tutaendelea kupambana na maisha yataendelea. Ni issue kwamba hawajazoeana, wakizoeana mambo yatakuwa sawa.
Kwa hiyo unategemea kwamba msimu ujao mambo yatakuwa vizuri, msimu unaoenda
Uhakika, ubaya ubwela, mambo yataendelea.
Ubaya ubwela utaendelea
kama kawaida, biashara inaendelea. Uhakika.
Ndio ipo, washaona kazi.
Kama umeloa hivi.
Mimi siwezi kuloa.
Mbona kama umenyongeka?
Hakuna brother, hakuna. Kwanza namshukuru Mungu kwa kutufikisha salama, na kama hivi wachezaji wamemaliza salama bila kuumia. Hilo ni jambo moja sana la utata, yani jambo moja zuri sana la kumshukuru Mungu.
Mchezo umemalizika, Mtani anakutoa kwenye nusu fainali kwa goli 1 la Maxi Mpia Nzengeli.
Kwa kweli nashukuru kwa kututoa na kajituma, ila sasa nilikuwa nimemkalia sana kooni na mwamuzi kweli kwa siku ya leo mwamuzi kweli hajanitendea haki kwa sababu penalty mbili kaninyima ambaye ziko clear. Hapa yenyewe naangalia kwenye simu nimeona kabisa kwamba hata goli lilofungwa limezidi, liko offside. Ili litongeleka kwa kesho. Sisi cha kufanya sisi mashabiki ni kuachia waamuzi wafanye kazi yao, ndio kesho tuachie wachambuzi pia ne wafanye kazi yao, na wachambue mpira. Sisi ndio tutatuambia kwamba ilikuwa vipi, imekawa vipi. Dakika 30 nimemiliki mpira mpaka wale jamaa wakawa hawawezi kwenda mbele. Yaani hata mwalimu wao akawa yeye ni mtu wa kurusha mikono tu. Kama mkono ungekuwa unatupwa, yule leo angetupa mkono kwa ajili ya kumpiga mtu mbele. Aucho alikuwa haonekani kabisa. Fernande alikuwa ameshazima kila kitu. Moto ulikuja kuharibika baadaye alivyotolewa Fernande akaingia Kibu na akaja akatolewa Ngoma, Ngoma kaingia akatolewa si nani yule mwingine. Ndio hapo ndio watu wakapata chance, ndio wakawa wanakuja mbele, wanakuja mbele. Mwisho siku na nyuma penalti goli ya mwisho kabisa muda huu.
Umeridhika na performance ya kikosi chako?
Nimeridhika nayo vibaya mno. Sina hapo, yani sina la kuongezea. Mimi ninachotaka mimi sasa hivi basi hapo dirisha lijafungwa. Watutafutie mtu mmoja tu mbele wa kumalizia basi.
Mukwala
Mkwala naye pia yupo, anaweza akasaidiwa kaje kaingia sababu Fred ndio hamna kitu yule.
Fred funga funga.
Mimi naona kama Fred kama kulikuwa na uwezekano wangemhamisha kidogo, walete mtu mmoja tu ili aje nani? Aje amalize, kwa sababu anapewa mpira kaingia kipindi cha mwisho, lakini anapewa mpira anadondoka peke yake.
bado lakini
Yule anatakiwa yani akae yeye mwenyewe au akae na mtu. Ukisema double striker watu hawatakuelewa, akae na mtu mwingine ambaye ni striker kama yeye. Uende striker mbili mbele ndio anaweza kumuona na anaweza kaonyesha makucha, lakini akiwa yeye kama yeye hawezi kuonyesha chochote.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutana na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.